Kwa sababu wale wengine ambao tulikuwa tunaimba nao na akawaiacha kwaya, sasa hivi ukiangalia matendo yao ni wazee kupita mimi, kwa sababu pombe nini na mambo mengine.
Anaitwa Obedi Simili mwenye umri wa miaka 65, mwimbaji na mmoja wa waanzilishi wa kwaya ya uinjilisti ya Kanisa Anglikana Tanzania Parishi ya Ng'ong'ona jijini Dodoma, aliyeanza kuimba mnamo mwaka 1981 mbele ya kamera ya Banda Media. Amesimulia haya mara baada ya ibada ya Jumapili ya Mei 24, 2026.
Kwaya hii ilianza mwaka 1981 ikiwa inaimba tu kwa jirani pale, tunaimba tunaimba tu. Baadaye tukaomba kuingia kanisani, tukawa tumepata tiketi ya kuimba kanisani. Kwa hiyo tumeendelea nikiwa mwenyekiti wa kwaya. Tumeendelea, wakati huo tuko wanachama 15 tu. Tumeenda tumeenda tumeenda, wanachama wakaongezeka, tukaendelea kumtukuza Mungu siku zote. Baadaye tukapanda, tulikuwa tunatumia vingoma ngoma vile vile. Baadaye tukanunua gita la Garaton hili moja, ambayo ni kwaya ya kwanza kununua gitaa kwa mtaa wetu. Tumeendelea naimba, baadaye tukaanza kwenye vyombo vya kisasa, tukapata hapa mixer, tukanunua kwa sababu kulikuwa hakuna umeme, tukanunua generator. Tumeenda tukitumia. Kwa hiyo mpaka sasa nikatisha, tunaendelea kumtumikia Mungu kwa njia hiyo. Kwa binafsi mimi kama mimi, kwa kweli napenda kuimba sana, na wenzangu wote ambao tulianzisha hii kwaya wote wamerudi nyuma, wametawanyika, nimebakia tu mwanzilishi ni mimi, na mpaka sasa ndio maana naipenda kwaya na namtumikia Mungu kwa njia hiyo. Yaani nikikosa kwenye mazoezi najisikia deni.
Asante, wasalimie sana nyumbani.
Najisikia deni kubwa. Sikuacha kwa sababu moyo wangu unapenda kuimba, ndio maana siachi. Hata unapata ushauri mbalimbali, oh, umekuwa mzee, acha kuimba, lakini mimi moyo wangu unasita, napenda kuimba bado mpaka nitakapoishia nguvu, naona siwezi kutembea, ndo nitaacha.
Aidha, Mzee Simili akasikitikia baadhi ya matendo haya yanayofanywa na baadhi ya wanakwaya.
Mambo yapo kwa sababu vijana wa karne hii wana mambo mengi. Kwa hiyo anaweza akawa anaimba huku akipenda, anaacha ile njia ya kwenda mbele, wanaacha wanakuwa na mambo yao.
Ulevi.
Ulevi upo, kudanganya vijana kama wasichana yapo. Halafu kuna mambo tu ya kiburi, anajiona kama yeye ndio yeye, na huwa ninakemea.
Mambo yao.
Kwa hiyo napenda kuwashauri wanapoimba wanamhubiri Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo wasifate mambo ya dunia, waingie kwenye kumtukuza Mungu, maana maisha hayo ndio yatatupelekea milele. Hata watoto wanaozaliwa wataiga matendo yao mazuri, kwa sababu wale wengine ambao tulikuwa tunaimba nao na akawaiacha kwaya, sasa hivi ukiangalia matendo yao ni wazee kupita mimi, kwa sababu pombe nini na mambo mengine.
Wewe bado una waka, una nguvu.
Bado na nguvu. Yaani ninawatakia na wengine kama mnaniona nilivyo hali yangu, kwa hiyo wafuate nyayo.
Na hapa akagusia hatua kadhaa ambazo kwaya hiyo imezipiga.
Nachojivunia ni matunda ambayo yamezalishwa kwa wanachama wengi wanaimba.
Ya jengo la kitega uchumi chenye vyumba 12. Mradi mwingine tumewekeza kununua ardhi sehemu tuna kama heka 2 huko, baadaye tunajiwekea hela, baadaye viwanja vikitoka tunauza.
Ama kwa upande wake mwenyekiti wa sasa wa kwaya hiyo Simon Labani akawa na haya ya kusema.
Hivyo vitu vipo, lakini nafikiri ni kwa sababu ya kukosa elimu na hofu ya Mungu kwa hao vijana. Ili tuwe na msimamo mzuri kwa sisi vijana na tukaendeleza hizi kwaya, ni hofu ya Mungu na hivyo vitendo viwe vinakemewa moja kwa moja. Kana kwamba ukiona kuna tukio kwa watoto au vijana hao wanaokuwa na matarajio ya kutongozana kwenye kwaya, ikibainika basi wakemewe moja kwa moja. Eneo la majivuno ipo hata kwenye kwaya yangu, na nina baadhi ya wanachama ambao tayari mpaka sasa hivi Mungu ameshachukua vipawa vyao kwa ajili ya majivuno. Na hiyo imekuwa ni shida, ndio inapelekea hata sisi wengine ambao tutakuwa tunasimamia hizi kwaya tutakuwa tunapata changamoto ya kupungua kwa waimbaji na kuongezeka. Kijana akishajitambua kwamba yeye ni mpiga solo mzuri au ni mwimbaji mkubwa mzuri, basi anakuwa na changamoto, aidha atahitaji kulipwa au atakuwa anafanya tu makusudi ili huduma isisonge mbele. Lakini sisi tunaendelea kuwaelimisha. Mimi napenda kuongea na kwaya nyingi sana za hapa nyumbani. Napenda kuongea na vijana wengi kwamba sisi ikitokea kama wazee ambao wapo wanaondoka, sisi tunatakiwa tushikilie. Sasa ukiweka majivuno kwenye huduma ya Mungu, Mungu anaweza akachukua kipawa chako na shughuli yako inakuwa imeishia hapo.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.